Wokovu wa kutengeneza.
At least leo ameongea. Ehe.
Mimi ni mwokovu wa kulainisha watu.
Ehe.
Ukikosa na kutandika na kurudisha kanisani.
Kuna kajina siku hizi unajiitanga. Unasema tu ati a girl from Butere.
A girl from Butere.
Yaani wewe ni mtoto mdogo.
Mimi ni last born. Na last born yatima. Sinanga baba. Mimi
Wewe ni yatima.
ni yatima, sina baba. Mimi ni last born.
So watu wafanye aje?
I'm just a little girl from Butere.
Sasa Idel ni yatima, tufanye aje?
You sasa mnaongelesha polepole, treat me nicely.
Watu tufanye aje? Eh. Eh.
Niko na kitu nipe. Unajua ile last born. Niko na kitu.
Tumeona Anastasia Mukabwa kwa event yako, tumeona Florence Andenyi, tumeona Ngoniko kina Idel Kweyu, tumeona Grace Sunday kwanza amefanya vizuri pale kabla wewe hujaja.
Idel Grace Sunday.
Tumeona yule Wajaluo paka wameingia kwa nyumba, wametumbuiza sana.
Tena.
Tumeona Mary Atieno ameingia pale na pia akaenda kwa mkutano mwingine. Hebu tuambie tu unahisi aje watu wamekuja umati mkubwa na wanaona umesimama katikati ya wasanii kama wamekuja kushika mkono hivyo?
Nahisi kunyenyekea na kuheshimika sana. Sichukulii kama ni kawaida.
Wow.
Nashukuru Mungu kwa sababu imegharimu mkono wa Bwana.
Wow.
Siwezi kusema ni kwa sababu mimi ni mzuri sana. Hapana. Ni Mungu tu. Unajua kile unapanda unavuna. Na saa zingine Mungu anakuitania wale hukutarajia.
Wow.
Akina Helena Ken, Mungu ameniitania tu.
Yeah. Wow.
And I'm so grateful. Nashukuru Mungu.
Wewe si mtu aje unaweza fanya kazi na Ngoniko na Idel anasema Niko ni sumbua kwa booth. Ulimanage aje?
Mimi niko na shock absorber ya huyu jamaa mwenyewe kwa studio anapanda juu mpaka anawela popcorn. Hata kwa microphone anaruka ruka. So ukijua kuhandle mtu, tazama mtu wa hasira. Unajua huyu akiwa na hasira
Tunataka tufunge mwaka.
Hakuna kitu ingine, hatuwezi lima, hatuwezi kuwa manamba, hatuwezi kufanya, yani kila mtu na laini yake, na sisi yetu ni kuimba. Tunaimba, tunaimba.
Naona mpaka ameongea Kizungu. We are going to see.
We will sing, sing our singest to the fullest.
Sing, sing and sing. Baha.
Mungu ni upendo na Mungu ni mmoja na sisi ni wa Mungu. Kwa nini tusipendane? Sisi tunapendana. Yule ambaye anaona hatupendani, yeye ndiye hapendi wenzake.
Huyo ni
Ambao hawanijui, mimi naitwa Abel Amunga ama Baba Peruth Matete.
nice. Wow.
Ndio.
Umesikia?
Ambia, apart from music, have something that you're doing. Kwa sababu if somebody invites you in an event, umeenda mpaka Mombasa and then pastor ameenda amezima simu, unawachwa na usher wa church. How will you come back? Naona marafiki wenye wanapigia, bana, nimegoma, I want to come back, naomba unisaidie. So msanii, have something that you can do apart from just music. Have something that you're doing. And again, when you're going in a place, usiwahi enda mtupu umetegemea mpaka.
Sababu wao hutafutana wakati wa kilio peke yake.
Okay.
Sisi tuko hapa kusapotiana, whether tunalia, whether tunacheka, we are here for, tuko hapa kusaidia.
Shikode anatuita kwa event lini?
Unajua wanasema kwamba umoja ni undugu. Na mimi naamini hilo, na hilo linafanya napatia nafasi kila msanii, si tu wa Western pekee, naenda wasanii wa Ukambani, wa Kikuyu, wa Jaluo, maana wote ni marafiki zangu. Na la msingi tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele. Na wasisahau, by the way, mimi ndio CEO na founder ya Kibali Awards.
Hivyo ndio nilikuwa nataka kuuliza. Kuna kitu nakimbia mtandaoni, hata kuna kitu nimepost pale juzi kati ya Kibali Award.
Yes.
Hebu tuelezee kuhusu Kibali na ukaribisha watu kwa hizi awards. Wa vote, wa kuingia waingie.
Kibali Awards tunafanya third edition na inafanyika tarehe 29 mwezi huu wa 11 pale Nairobi Hospital Amphitheater. Sasa hii watu wanaendelea na voting. So mimi nataka nichukue fursa hii nikaribishe waimbaji wote.
Gloria Bulinda, mimi ndio nili interview Gloria Bulinda wa kwanza wakati nikiwa Wema TV. Wakati alitoka Wema TV ndio akaenda the other station. I was the first person kumuitia interview.
Wow.
Wakati wa Mungu unafika na ni sasa hivi na utafika.
Hiyo mimi nimeweka mdogo, tumefanya vizuri kuja kwenye interview. Tunawaona na Nico kila mahali. TikTok, Facebook, YouTube, nyinyi ni kama mapacha lakini hamfanani. Huyu ni mweusi, wewe ni mweupe. Lini tutaona wimbo ya Idel na Angoniko?
Mimi sitaki. Huyu ananisumbua kwa booth, tunaunda beat anakataa. Huyu mimi sitakiko.
Okay, hakuna. Uliza maswali yako.
Huyu anaitwa Geoffrey Kwatemba.
Yes.
Huyu sasa ndiye huyu ndio tumemteua asimamie wasanii wa Magharibi. Geoffrey Kwatemba, habari ya jioni.
Yes. Salama ndugu yangu.
Nataka kuja saidi hii kwanza ndio watu wajue uko wapi. Twende kwa ile picha.
Niko event hapa.
Tunataka utuambie maneno mawili matatu kuhusu Gloria Bulinda.
Gloria Bulinda ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtu ambaye amejitolea sana kwa kazi za wengine.
Wow.
Na hiyo ndio imetufanya tukuje hapa kusimama na yeye tumsupport, kwa sababu yeye husimama na wengine.
Mimi binafsi nataka nikuulize maswali matatu. Watu wamesema, watu wengi hawajui Geoffrey Kwatemba kwa sababu wewe umekuwa kwa mainstream zile za mic, si zile za picha.
Yes. Yes.
Na kuna vitu mingi una support wasanii lakini watu hawajui. Tunataka tuambie mambo mawili matatu kuhusu wasanii na vile unatembea na wao.
Unajua wanasema kwamba umoja ni undugu. Na mimi naamini hilo, na hilo linafanya napatia nafasi kila msanii, si tu wa Western pekee, naenda wasanii wa Ukambani, wa Kikuyu, wa Jaluo, maana wote ni marafiki zangu. Na la msingi tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele. Na wasisahau, by the way, mimi ndio CEO na founder ya Kibali Awards.
Hivyo ndio nilikuwa nataka kuuliza. Kuna kitu nakimbia mtandaoni, hata kuna kitu nimepost pale juzi kati ya Kibali Award. Hebu tuelezee kuhusu Kibali na ukaribisha watu kwa hizi awards. Wa kuvote wa vote, wa kuingia waingie.
Kibali Awards tunafanya third edition na inafanyika tarehe 29 mwezi huu wa 11 pale Nairobi Hospital Amphitheater. Sasa hii watu wanaendelea na voting. So mimi nataka nichukue fursa hii nikaribishe waimbaji wote, mafans wa waimbaji, wa Kenya wote, tukuje pale Nairobi Hospital Amphitheater tarehe 29 mwezi huu wa 11 tusherekee mambo na makuu ya Mungu.
Kwa sababu umeitangaza mwenyewe, wale watu wanasema Geoffrey Kwatemba labda hajashika wasanii mikono, unawaambia nini ama wakuje kushuhudia nini hiyo siku ukiwakaribisha?
Wale wenye wanasema sijashika wasanii mikono, wao ndio hawanijui. Wenye wananijua wanajua mimi natembea na wasanii na si siri, wakuje hiyo siku ndio wadhibitishe, waone kwa macho.
Na wakuje hiyo siku. Sio kuambiwa. Huyu ni CEO Kibali Award. Geoffrey Kwatemba ni baba yetu. Tumezingatia, tumeona tukiwa na misiba anahudhuria, tukiwa na event kama hizi anashuhudia, na tumemwona mtoto wetu na ni baba yetu kwa muziki na tunampenda sana.
Nawapenda.
Shalom baba.
Baraka.
Uzidi sana usichoke.
Asante. Asante.
Haya.
Haya.
Okay. Tumefika kwa msanii ambaye anasumbua watu huku nje kwa mitandao. Na ni kijana tu mdogo lakini vile ni mrefu. Tunataka tusonge kule kwanza. Huyu anaitwa Henry the Band.
Oh yes.
Kijana ambaye watu wengi wanamjua lakini hawajajua mengi kumuhusu. Niaje bro?
Oh yes. Yes, poa sana.
Wewe unaitwa Henry the Band.
The band, yes.
Tumekuona juzi Mombasa ukiumiza pwani.
Yes. Baba, nilienda Kilifi.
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 Tuambie ilikuwaje kwanza?
Nilienda kula dafu, tukakula keki na mtu tukaimba baba. Tukaenda Mombasa kupiga Kiluya. Nikagundua Kiluya kumbe ni lugha ya kimataifa. Mpaka pwani tunapiga Kiluya baba.
Maisha inakuwaje?
Baba iko awesome.
Huduma inakuwaje?
Baba iko salama, nashukuru sana.
Familia njema?
Wako poa sana.
Changamoto?
Changamoto bana ni ile sasa tumeelekea Christmas kugongwa nayo na wachungaji. Unaitwa event hawatumi do.
Ulipwi?
Sababu lipwi.
Na
Watufanyie poa bana.
ni event gani umefanya mwisho ukaambiwa pesa ngapi na hukulipwa?
Event nimefanya ingine Busia. Busia nafanya event Busia, the agreement vile nimefanya mpaka leo. Mpaka leo nimeenda. Ile sasa sometimes Mungu akubariki na pesa yako, unaenda alafu unarudi.
So kuna kitu naweza kuuliza Henry. Wewe ni kijana ambaye vijana wanafuata kwa sababu ya kwanza sauti yako, kibali yako na vile pia unapiga una strategy yako.
Yes.
Watu ambao wanakuangalia wanakuja wanataka kuwa kama wewe na wanasikia unalalamika kuwa umefanya mikutano na hujalipwa na bado una trend tu.
Yes.
Huyu kijana ama huyo msichana unaweza muadvise aje?
Whatever naweza waambia, apart from music, have something that you're doing. Kwa sababu if somebody invites an event, umeenda mpaka Mombasa and then pastor ameenda amezima simu, unawachwa na usher wa church. How will you come back? Naona marafiki wenye watapigia bana, nimegoma, I want to come back, naomba unisaidie. So msanii, have something that you can do apart from just music. Have something that you're doing. And again, when you're going in a place, usiwahi enda mtupu, umetegemea mpaka kule fare, chakula, mahali pa kulala. Unaweza fika mahali penye unalala baba ni pahali pa stress. Nyumba ina kunguni, hakuna maji moto, huko ugange maji moto, huko kuna baridi kama Timboroa. It is so hard. So have something that you're doing and push your content. Usiseme mtu ananishika mkono. Kabla Henry hajakuja kushika mkono, wewe mwenyewe jishike kwanza. Push your content, God will come.
Okay.
Yes.
Labda la mwisho tu bila usumbufu. Wewe saa hii najua uko kwa platform zote, YouTube, TikTok, unauza vitu zako. Unaweza ambia mtu pale nje akifanya bidii, YouTube inalipa, TikTok inalipa, Facebook inalipa, ama wewe bado hujaona matunda?
What I can say, Facebook is paying. Mimi nimekula pesa ya Facebook mara for the first time. TikTok haina pesa. TikTok is a platform ya kufanya marketing. Facebook na YouTube, those places are paying. And then also his social media platforms, if you distribute your music, for example, wale wanafanya music, if you distribute your music to social media platforms, it also pay. But what I can advise, TikTok haina kitu. Wenye wanasema TikTok tap tap screen, hapo ndio utapata kitu. Lakini kama huna kitu ya tap tap screen, hauna followers, watu wa Mungu, TikTok itakusaidia ku market your projects and your music. Ndio upate kitu Facebook na TikTok na I mean na YouTube.
Watu wameona Henry the Band akifanya wimbo ya mtu Inakuwa kubwa kuliko original song.
Kushinda the original song. Yes.
Labda wanauliza Henry ataendelea na hivyo ama kuna vitu Henry atakuwa akitoa wimbo ambaye ni ya Henry na ikuwe kubwa tujue Henry kama Koffi Olomide kwa Fally Ipupa.
Tunamjua. Yes. Umeona kama saizi sija post projects for long. Ukiona project nilifanya, it is an official audio video that nilifanya ya kikwetu ya Kijaluo. And I want to do my content. Henry is a guy that is loaded with a lot of ideas and content mingi sana. As from last year, next year, January, a lot is coming, by the way. Nimefanya song za watu, imeletea vita mingi kwa mitandao, kuna criticism, kuna vitu fanya zako, fanya nini, mpaka hata mwenye song wanakusue. Mwingine hata imefika mpaka tunalipia. Tulifanya za watu mpaka unalipia za Tanzania, zingine hata za kitambo inaleta vita. But Henry is coming with their own content.
Okay.
Yenye ikitoka unajua this one ni ya huyu jamaa. Hii song ni ya mtu fulani.
Okay, wanasema mti uliokuwa na matunda upigwa mawe.
Unapigwa. Ehe.
Nikuulize swali ya kizushi, kama nitakuwa nimekosea labda pia mimi unisamee, kwa sababu najua mimi ni mbea tu kama mbea wengine. Tuliona post fulani umepost dhahiri, tumeona pale mrembo hapo kabisa, ukasema huyu ndio sasa chai Mama County.
Mama County.
Ilifikaje ndio sasa ikakuwa sasa umesema hapana, wacha niwaonyeshe ubavu wangu?
Okay, Henry is a guy that was married long time, lile watu hawajawahi juana. But because of some issues ambazo siwezi sema online, inafanyanga mpaka kuna wale watu wenye tunajulikana kwa mitandao, there is what people want to see about your wife.
Yeah. Yeah.
Sana sana wasanii, kuna mke wako, there is what they want to see. Wale watu ambao wanaangalianga media, maisha ya media ni tofauti sana na real life. Kuna wale watu wameficha watu wao. I posted despite because kuna wakati inasemekana Henry ni mtu wa forex. I don't do forex. Forex ni watu wa sim tu, watu wa Airtel. I'm not a guy over Airtel. Yes, mimi ni mtu mwenye nina mke na I have a son, and apart from a son I'm having kids that I'm taking care of. So Henry is a dad of many people, mpaka wengine wako mpaka high school wanasoma, I'm taking care of them.
Yeah.
So ilifika mahali nikasema, guys, I need just to post. Wengine wanaposting kama kuna scandal. Henry ana scandal. I posted that person because she is my wife and huyu msichana amenivumilia nikiwa kwa shida mingi sana mpaka tukafika hapo.
Wow.
So nilisema let me just do this.
Wow.
Yes, nilifanya proudly.
Mi binafsi nilipenda na nikasema kama kijana mwenzangu anaweza fanya hivi, hata mimi nili learn from you.
Yeah.
Labda nikuulize swali ya mwisho.
Yes.
Watu wamesikia sauti zako kupitia muziki, ukisupport watu wengine, ukiingia kwa event za watu wengine, mtu anajiuliza Henry atafanya event siku gani, live event tumsikize 2 hours akituimbia?
Yeah. Of course. Okay. Henry amekuja Nairobi, by the way, watu hawajajua. Watu wamenijua kama naishi Kitale. But Henry is now almost, I think, 2 months old in Nairobi. I'm having a place that I'm staying. I'm also doing, we are setting a studio in Nairobi ambayo inaitwa Henry the Band Studio.
Okay.
We are setting that. So after that now nikishapata mizizi, now I look for a place where I do an event where watu watakuja kusikiza just Henry. Apart from just supporting, that's why tumekuja hapa kwa Bulinda. Huyu msichana nilimjua last week. Imagine I knew her last week na nimekuja event leo.
Wow.
Imagine. So it is, I need also to mingle with the people. If you want people to support you, also love people and look for people, kuwa na watu so that one day nikipanga kitu, people also come for my event.
Which is good. Okay.
Yeah.
Watu wanakusikiza kwa nyimbo sana, hawajasikia ukiwaongelesha. Neno tu la mwisho kwa mafans wako.
Fans wangu ninawapenda zaidi. Nyinyi ndio mnafanya Henry anakuwa Henry. I cannot become Henry the Band without followers. Siwezi fika mahali bila followers. When followers wana grow, unapata sasa watu wanajua, hey, this guy ako na much followers. Unapata kuna vitu pia utaitwa mahali. If you don't have anything, watu wa Mungu na vijana wangu na watu marafiki zangu na fans wangu, hawezi kuwa mahali. Wengine wenye hata una gari huwezi park popote mahali penye hauna gari. Watasema huyu jamaa ana gari anaenda wapi?
Wow.
You look for something. Kwako na kitu, watu wa Mungu, so that one day watu wengine pia wata associate na wewe. If you don't have anything, hata saa hizi huyu jamaa kuniita hapa, anangeniita kama sina kitu, siimbi, sifanyi hata anything, hata competition ya kukula sikwangi, ataniita aje? So have something for people to associate yourself with you.
Wow. Wow.
Yeah.
Huyo tulikuwa tunaongea na Henry the Band, rafiki yangu sana, kakangu, tumekuwa naye pale kwa event ya Kakamega pale kwa Ngoniko, na leo tumepatana pale kwa Gloria Bulinda.
Yeah, a long time. Yeah. Linda.
Mimi nikiwa na kitu nataka tuongee na wewe nitakuita kwa sababu wewe ni mtu ambaye mmoja wa Kenya wanataka kusikia pia wewe ukiongea. Apart from kuimba, wanataka kusikia huyu jamaa akiongea, akiimba anaimbangi hivi, anaongeanga aje. Leo nimewaletea sauti ya Henry the Band.
Yeah.
Mmesikia, mnishukuru later. Niite Mkabwa, tunaendelea kwa wasanii wengine. Shalom, thanks bro.
Thank you so much.
Shalom, I love you bro.
Thank you so much.
Haya. Huyu naye anaitwa Shikode. Shikode tumejuana na yeye kutoka 2017. 2017 tumekuwa pale kwa event yake pale Utawala. Tukimshukuru Mungu kwa albamu yake ilifanya vizuri. Na tunataka tuambie tu. Na pia Shikode, kama mjejua Shikode, Shikode ndiye ana make sure wasanii, kando kuwa msanii, ana make sure wasanii wanang'ara.
Angalia luku. Angalia luku. Huyu mbaya huyu. Angalia luku. Niaje bro?
Niko sawa kabisa.
Tuambie maneno mawili kuhusu Gloria Bulinda.
Mi Gloria nikianza kuongelea juu yake nitaandika kitabu.
Ehe.
But Gloria is a sister I've known for the last like 15 years.
Wow.
And naweza sema Gloria, mtu anasema aje? Gloria hata kumwelezea ni ngumu, but she's a sister of a good heart. Ni dada ambaye tunampenda. Leo tulisema kwa sababu yeye husimama na watu sana, ana moyo wa utu wa kusimama na watu. Hata mimi nakumbuka kipindi changu wakati nilikuwa napitia magumu, Gloria ndiye alikuwa ananishughulikia kila wakati, lazima ajue nipo, amenibeba kama ndugu yake.
Wow.
Na ndio maana unaona leo tumekusanyika mahali hapa. So Gloria hatuwezi elezea mambo yake sana, isipokuwa tu kusema ni dada ambaye ana roho kubwa, ana moyo mkubwa kwa watu, anabeba mizigo ya watu. Sasa leo tumekuja tumtie moyo katika ministry yake. Mungu aendelee kumuinua na aendelee kumbariki.
Mara mingi labda nikuulize mara ya mwisho tu, swali la mwisho. Mara mingi wanasema wasanii wanasupport wasanii ambao wakati wako na shida, na tunaona leo watu wamekuja kwa Gloria kwa sababu ana launch wimbo wake. Unahisije kuona wasanii vile wamemwagika hapa kwa sababu tu ya kufurahia Gloria ambaye ako na afya nzuri na hana tatizo?
Hiyo ndio narrative watu wamekuwa wakitumia, oh, mara tunasimama wakati wa matanga, oh, tunasimama wakati wa nini. Lakini leo wasanii wamethibitisha kwamba sisi tuko kwa kila mtu, ikuwe ni wakati wa shida, ikuwe ni wakati wa raha, tutasimama na wale wanapenda kuongea hivyo. Utapata ni wale hawashirikiani na watu, hawajui kile kinacho, na ndio hawako hapa saa hii.
Wow. Okay.
Lakini ile time yao ikifika, wakati wanalia, ndio wanatutafuta wakifikiria watu utafutana wakati wa kulia peke yake.
Ehe.
So wale usema hivyo ni wale wapo hapa sasa hivi, kwa sababu wao utafutana wakati wa kilio peke yake.
Okay.
Sisi tuko hapa kusapotiana, whether tunalia, whether tunacheka, we are here for, tuko hapa kusaidia.
Shikode anatuita kwa event lini?
Mimi sina mpango kwa sasa, lakini nitajiandaa, nitawaambia.
Ehe. Tusubiri.
Tusubiri.
Huyo ni Shikode, rafiki yangu mkubwa sana. Acha tutafute, kuna wasanii pia ni wambea, lazima pia tuwatafute. Mtu kama Angoniko lazima tumpate. Na leo wako na kuru. Leo wako na kuku. Naomba usimamie hapa.
Ona hapa na hivi chini.
Naona usimamie hapa. Tuko live, tuko live, tuko live. Niko? Kuku.
Ewe olangu ngwa.
Okay, ataongea tu. Nataka utuambie maneno mawili vile unajua Gloria Bulinda.
Gloria Bulinda. Gloria Bulinda sijui nitamuexplain aje. Maneno mawili peke, mawili haitoshi.
Vile utaweza.
She's the sweetest girl.
Hehe.
She's always there for everyone. Event yangu, it was my first event. Sijui vile event inafanywa. Aliingia asubuhi na kuanza kuweka mipango. She was ananipanguza jasho, ananishika nguo, ananiletea basket and she's just sweet.
Watu wanasema wasanii sana sana kutoka maeneo ya magharibi wanasupport sana wakati msanii ako na shida. Na leo tunaona Gloria ako na event na si kwa sababu ya shida, ni kwa sababu ya kumshukuru Mungu na kwa sababu ya albamu yake. Una lipi la kusema kuhusu hao hizo mbwembwe?
Mimi I don't blame mahali tunatoka. Sababu magharibi it has an history on its own. Unajua tuko nini? Tuko na dialects mingi. So sio kama mahali pamoja watu wanaongea lugha moja.
Yeah.
So sometimes I don't blame Western people. But imefika wakati watu tumeanza kujifunza polepole, tumeanza kusapotiana.
Wow.
Tumeamua kusupport each other when you're still alive. You don't wait for someone to die ama wakati wa nini, hapana. Tunataka tuandike historia ya mtu kama bado ako hai, niipe maflowers zangu kama niko hai.
Hapana. Nani ako wapi? Nani ako hapa saa hii?
So to me tumeya improve.
Gideon.
Nikitembea katika mitandao za kijamii naona Idel Kweyu, sisi tunapenda kuita Koko kwa sababu tuna reason zetu za kuita Koko. Hiyo ni si biashara yao. Hype yako ama vibe yako watu huwa wanaipenda sana. Saa hii kwa digital platform hatujaona umetangaza event ile tunakuja kuona event leo, Idel ameweka event. Lini labda tutarajie kuja kusupport ama mafans wako kuja kusupport?
Sijaweka event this year kwa sababu I have a book.
Nani ako wapi? Hata
I want to kuna kitabu naandika.
ameniweka kwa raki amekataa.
So nilikuwa
Hata ako si mpaka nimemtafuta
I'm torn between two, ni launch book ama nifanye event, launch my musical event. So nikasema wacha ni take time, ni push to next year March. By March nitakuwa nimeamua what to do, whether am I launching the book Ama nafanya event ya my musical journey because hata hii mwaka sijakuwa persistent. Sijakuwa consistent, sorry.
Consistency, yeah.
Yeah, sijakuwa consistent. So nimetoa wimbo moja na napumzika tena. Even to my fans, sorry, so sorry sana. Sijawapa mziki, but naomba Mungu kuanzia December hii nitawapa back to back, back to back.
Wow.
Consistency pia ni mzuri kwa mziki. It engages your audience so that ukiitana kwa event wanakuwa already washakuwa engaged. So this year sijakuwa vizuri.
I think okay. I'm think I'm the first person kwa digital platform wale nimekufanyia interview kwa sababu wewe una endanga na vibe zako za music na hapa na pale, wajasikia sauti ya Edel Kweyu. Ongelesha mafans, waambie labda unawawish nini kwanza mwaka ikiisha, ama unawapenda waambie anything ile unataka wasikie.
First of all, for someone to be my fan ni kuvumilia, because I'm a four in one person. Ni wewe uamue tu unipende, kwa sababu wengi wanielewi. But okay, wengi mtu anakosa kunielewa sababu mimi ni mhubiri. Mimi I'm a gospel singer. I'm a gym instructor. Ukinipata kule ninapiga kupiga. I'm a football fan. Unanipata kwa Ingwe nimeinua matawi. So for someone to be Del Kweyu's fan, a die hard, mazee ni kuvumilia.
Okay, wanashindwa kuelewa apart from wewe ni minister, gospel minister, wewe ni binadamu pia uko yeah.
Mimi I'm just a vibe. And I don't like framing, I don't like faking things. This is me. Sipendi sasa nijifanye, sipendi football, nijifanye, sipendi Kiluya, nijifanye, sipendi gym, hapana. This is me and everywhere I am, hakuna dhambi natenda.
Okay, tukifika pale, wacha tuendelee. Kuna huyu jamaa tumeona naye sana, anaitwa Ango Nico. Hebu watu hawaelewi.
Uncle Nico mimi simpendi.
Kuna watu hawaelewi. Hebu tuambie huyu Ango Nico nini inaendelea kati yenu wewe na Ango Nico?
Simpendangi.
Hebu sema tu kitu kidogo. Hatuwaelewi, hakuna mtu anaelewa by the kwanza mimi tuanze na mimi. Mimi siwaelewi kabisa.
Au tuelewi?
Nataka nimeuliza behalf of
Ndio nime other people. Sababu nimekuambia being Del Kweyu's follower ama fan. Wewe you have to be strong. Kwa sababu kunielewa ni ngumu.
Lakini nataka kuelewa wewe uhusiano wako na Nico. Hiyo tu.
Uncle Nico is my little brother, my baby brother.
Just brother.
That's my baby brother.
Nothing else.
Mama, si huyo mimi natwanganga ngumi wakati anakosa na mtwanga ngumi namrudisha kwa line. Mimi ndio advisor wa ndoa, advisor wa music, advisor wa watoto kulea nini. I'm the big sister.
So which means wewe unaandikianga Nico nyimbo.
Hapana, nyimbo nne kwa Kiluya ananishinda. Mimi kuandika nyimbo za Kiluya, I have a weakness. That's why I really, wakati nilipata my brother Harry Richie, I embraced him because his type of writing is out of this world. Mimi nikipata mtu akona talent sina na appreciate.
Yeah.
Sasa ukikuja kwa Uncle Nico kupanga nyimbo za Waluya za kitambo, I change into Kiluya, Kiswahili. Hey, mimi hiyo namuinukia.
Arambe.
He's the best. Mimi na compose nyimbo za Kiswahili sana. When you come to Luya, see I'm not as good as him. So muziki hapana, but kuhype nimempeleka gym. Sasa kimambo aenda kwa madhabahu anaanza kuhema. Nataka apige nyimbo 6 na bado ako strong. So I'm just a spiritual sister. I'm just a big sister. I'm just a pusher.
Oho. Okay.
Akikosa na msukuma na msukuma.
So yule mtu alikuwa anauliza mambo maswali kuhusu Ango Nico amepata jibu.
Huyo ni ndugu yangu mdogo. Na tuanganga akienda wrong na piga narudisha kwa line. Yes.
Shalom, huyo ni Edel Kweyu, sisi tunamitanga kuhu.
Kuhu.
Kuhu wetu ukimpata pale Facebook, akiwachamba anawachamba, akiwalainisha anawalainisha.
Mimi si ule mwokovu wa kubembeleza.
At least leo ameongea.
Mimi ni mwokovu wa kulainisha watu. Ukikosa na kutandika na kurudisha kanisani.
Kuna kajina siku hizi unajiitanga.
Aje.
Unasema tu ati a girl from Butere.
A girl from Butere.
Yaani wewe ni mtoto mdogo.
Mimi ni last born. Na last born yatima. Sinanga baba.
Wewe ni yatima.
Mimi ni yatima, sina baba. Mimi ni last born.
So watu wafanye aje?
I'm just a little girl from a girl from Butere.
Sasa Edel ni yatima, tufanye aje?
You sasa mnaongelesha pole pole, treat me nicely.
Watu tufanye aje?
Niko na kitu nipe, unajua ndio last born. Niko na kitu nipatie, niongeleshe pole pole, usinipeleke haraka haraka.
Uongeleshe pole pole. Naona unacheka, unataka kusema nini kuhusu Edel? Hebu kuja tu hapa kwa hii screen. Naona unacheka. Yaani anadanganya ama kuja tu hapa. Kwanza ambia watu unaitwa nani? Unaitwa nani? Kwanza unaitwa nani? Ambia watu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ruth Mbarikiwa.
Huyu ni Mbarikiwa Ruth.
Mbona Edel akiongea, Edel amesema yeye ni last born. Aongeleshe polepole, apewe kitu, abembelezwe.
Nibembeleze.
Wewe mbona unacheka?
Nimecheka juu pia mimi ni last born.
Bye.
Oh.
Kipeleke pole pole, sio?
Hata unataka kuongelesha polepole kubembele.
Hatutakangi
Ehe.
Hatuharakishwingwi.
Unaona vile unashikilia kama yai hivi kasi yanguke hivyo.
Hatuharakishwingwi.
Hivyo ndio tunapenda.
Hivyo ndio mnataka. So unamsupport.
Alafu I told myself a girl from Butere. People say Butere, oh, hatuendelee, hatuna maendeleo. Ona, ona, usonga nyuma, onako. Hii si maendeleo. Hii si maendeleo. Hii si maendeleo. Butere.
Hii ni maendeleo.
Onako, onako kweli?
Nimeonyesha kila kitu.
I'm a girl from Butere.
So wale walikuwa wanauliza maswali kuhusu Edel Kweyu, tumeona hata huyu amemsupport. Ni msanii lakini amemsupport ma last born wameungana kupigana.
Ni Ruth.
So wewe ni chair lady wa ma last born.
Yeah.
Kwa sababu tunaona amekusupport vibaya.
Yeah, kwanza leo timu yangu inacheza Ingwe na sijaenda.
Wow, kwa sababu ya Bulinda.
Yeah.
Wow, so you guys thank me later kwa sababu mimi nimewaletea Edel, ameongea, mmemsikia. Leo ameongea kama
Na nawapatia kibao kingine kali Disemba.
inakuja nani? Collab ama
Yangu tu inaitwa Amigo.
Amigo Afro.
Hey.
Huyo ni Edel Kweyu. Bado tuko kwa madhabahu kwa sababu ya Gloria Bulinda. Tunaendelea kuongea na wasanii, kuna Florence Andenyi ndani, kuna wasanii tajika, tunaangalia wa Mbeya, wale pia kuna wasanii wa Mbeya. Kuna anaitwa nani huyu? Tuna Maggie Blessing. Ni aje mtoto wa Mungu, uko vizuri?
Poa sana. Poa. Niko salama.
Leo nini nimekuleta hapa leo?
Leo tumekuwa kwenye Historia album launch ya our very own Gloria Bulinda.
Gloria Bulinda.
Yes.
Hebu tuambie maneno matatu ama mawili kuhusu Gloria Bulinda.
Gloria Bulinda is my big sister.
Ruaka mimi singe
Na she's very supportive. She's lovely. Like yeye ndio my next of kin. Unaona nikimpigia simu hata saa 8 za usiku atakuja. Yeah, ako na roho safi sana. Anapenda Mungu na anapenda watu. Yeah.
So hebu tuambie Gloria, unataka tuambie tofauti ya Gloria na wasanii wengine.
Tofauti ya Gloria ni hachagui. Ukimuita haangalii kama wewe ni msanii, like wewe ni celeb ama wewe ni upcoming ama wewe ni nani. She will come, she will support. Gloria ni mtu ameenda Ukambani, ameenda Kakamega, ameenda, like she has gone to places just to support. Yeah.
Uko na nini yako, kampuni yako ya kusupport wasanii ku make sure wanafika mahali.
Yeah, mimi niko na kampuni
Gloria Muliro tunaweza muhesabu kama wale watu umeshika mkono pia?
Gloria Bulinda. Mimi ndio nili interview Gloria Bulinda wa kwanza wakati nikiwa Wema TV. Wakati alitoka Wema TV ndio akaenda the other station. I was the first person kumuitia interview na ilifungua milango mingi sana.
Wow. Huyo ni Joy, Maggie Joy Blessings, ambaye kama msanii uko pale unateseka, wewe mtafute tu, huyo atakufikisha kwa TV, utaonekana pale. Je, tunampenda sana mtoto wetu Arulanga hena.
Amen. Kakamega. Hali Gloria ni mironje na mimi ni mironje.
Kakamega no mironje. Wewe wala kusema mironje.
Yes, warembo.
Miro. Asante sana. Tafuta wengine.
I'm good, uko poa.
Huyu ni Angoniko. Angoniko. Watu wanakuona ukitoroka kwa kamera si vizuri. Msanii atorokangi kamera. Huyo ni Angoniko. Angoniko anapenda mchezo. Angoniko. Hawa ni wasanii ambao wamepata pesa, hawataki ma interview. Hao walipata pesa, sasa hawataki interview. Na walikuwa wananitafuta niwafanyie interview. Unajua
Mpaka watu wanaimbaga nyimbo za kuimbia adui.
Ah, mimi sikuombei adui yako.
hawa huyo ni Angoniko, ni wasanii ambao kitambo walikuwa wananitafuta wanataka interview.
Unaona huyu unaona, wacha nikwambie ukweli sasa kuhusu Uncle Nico.
Sasa hiyo waliomoka hawataki interview.
Uncle Nico ni brother yangu, amekuwa rejected nyumbani. I'm the only person who can accept this bad brother.
Oh.
The whole family wametoka na yeye. Nikasema nitafanyaje? Wacha tu nimchukue
Hata ile kiburi yako nayo nani atamkubali?
So hii Nairobi, hii
na atamkubali.
Ile kiburi yako nayo nani atamkubali?
Nairobi.
Huyu ndio ndugu yangu rejected nyumbani.
So amefukuzwa nyumbani.
Hii ni interview.
Amefukuzwa nyumbani.
Ya TV gani?
Amefukuzwa nyumbani.
Nyumbani kila mtu amemkataa. Wazazi wali give up. Sasa mimi tu sasa mimi tu ndio nimevumilia huyu ndugu yangu.
Ako na spirit of rejection.
Okay.
Mniweke kwa maombi. Kwa sababu kukaa na huyu ndugu ni mzigo.
Ni stress. Inataka maombi.
Ona nikimwita atakataa kukuja, ngoja tu. Niko. Niko. So unaona, asikiange hata nyumbani. Kiburi.
Umemkataa kwenu, tumemchukua nimempeleka Ukambani.
Kiburi. Utamuweza?
Mungu ameniinua
Ni pete.
Huyu utamrudisha na siku moja.
saa hii wananiita.
Ati Mungu amemuinua saa hizi tunamtaka.
Anyway, tulikuwa tunashinda mbona Nicole anatoroka, lakini Idara ametuambia ukweli. So wacha tuchukue kamera wasanii wengine tukienda ni sawa, amekataa. Wacha tungoje Gloria Bulinda tumfanyie interview ya mwisho kwa sababu ya tujue pia naye amehisije kuona wasanii wamekuja. Tumekuwa na Florence Andenyi, kumekuwa na Anastasia Mukabwa hapa, na kama tu labda hujajua ile wimbo ama album yenye Gloria Bulinda alikuwa na launch leo, ameshirikisha Anastasia Mukabwa na pia ameshirikisha wasanii ambao nitajika tu hapa Kenya, wengine kama kina Ngoniko, kama kina Idel wako pale. Tutakuwa tukimsikiza pia tuambie labda amehisije siku ya leo imekuwaje kwake, labda hiyo support imemtosheleza ama bado labda haijamtosheleza. Atakuwa akituambia. So wacha tutamtafuta alafu tutasikia kutoka kwa Gloria Bulinda. Bye. Oja. Ya vile nilikuwa nimewaambia, tulikuwa hapa Buruburu kwa event ya mtoto wetu, msichana wetu Gloria Bulinda. Nimefanyia interview baadhi ya wasanii wote wamesema maneno mawili matatu kuhusu Gloria Bulinda. Labda ulikuwa unajiuliza Gloria Bulinda ni nani? Huyu ndio mrembo sasa mwenye harusi hii ya leo. Naitwa Gloria Bulinda, ametumekia history ya leo. Ni aje mrembo?
Yes. Poa sana.
Leo umehisi aje?
Nasikia kubarikiwa, nasikia kuheshimika
Mara mingi sana umekuwa ukisupport wasanii, umeshika wasanii sana, tukiwa na events zote.
sana.
Kwanza wewe tunakuita treasurer, tumekuamini na pesa yetu. Na leo tumekuwa kwa event yako. Kwanza tuambie, ambia mafans wako. Mimi mwenyewe nakupenda kama mtoto wetu, kama pia fan wako, pia mwimbaji mwenzako. Umehisije kwa siku ya leo? Na labda hii mipango, labda mahali changamoto, tuambie kwanza before tuende kwa main questions.
Changamoto zimekuwepo tu. Na kando na changamoto, wacha tuone ushindi. Tuachane na changamoto kwa sababu tayari tumeshashinda. So namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameniwezesha kufanya hii kazi ya leo. Imekuwa ngumu, imekuwa mzito, lakini Mungu ameniwezesha. Tumeandika historia mpya.
Wow.
Wimbo unasema kwamba andika historia yako njema ungali hai. Maisha ni kitabu, maisha ni wimbo. Tutakuimbaje, tutakusoma vipi? Yaani uandike historia yako njema ungali hai. Usingoje kukufa ndio tukuje tuandike historia. Andika tu mwenyewe.
Hapo kwa kukufa, watu wanasema kuwa wasanii wana come through wakati msanii ako na shida, amefungiwa nyumba ama ako na tatizo fulani. Lakini leo tumeona wasanii wamekuja wame come through kwa sababu ya event yako. Hukuwa na shida yoyote, ilikuwa tu ni album ya kumshukuru Mungu, kuelezea watu historia yako. Una lipi la kuambia watu ambao wanaongea kuhusu wasanii kinyume?
Wasanii ni wazuri, wasanii ni wazuri. And then inategemea unaishije na watu. Mimi naishi vizuri na watu. Nashukuru Mungu kwa uchache huo tu Mungu amenisaidia. Watu wanashikana na wasanii ni wazuri tu. Ukiwa mzuri kwa watu na wao watakutenda mema.
Okay.
Hata ni maandiko.
Mtu anauliza Gloria Bulinda ni msanii na ni msichana kutoka Western. Unawezaje kushikana na wasanii kila kabila? Mkikuyu Gloria ni rafiki yake, Mkamba Gloria ni rafiki yake.
Kamba ndio zaidi.
Hebu siri ni nini? Elezea wasanii.
Siri ni moyo. Moyo wangu ni mkubwa na niko tayari kwa kuitwa, huwa ninaitika haraka sana.
Okay.
So huwa ninashikana nao kwa wepesi. Yes, na namshukuru Mungu kwa hilo.
Tumeona Anastasia Mukabwa kwa event yako, tumeona Florence Andenyi, tumeona Ngoniko kina Idel Kweyu, tumeona Grace Sunday kwanza amefanya vizuri pale kabla wewe hujaja.
Fidel Kweyu, Grace Sunday,
Tumeona yule Wajaluo paka wameingia kwa nyumba, wametumbuiza sana.
Christina tena.
Tumeona Mary Atieno ameingia pale na pia akaenda kwa mkutano mwingine.
Yes.
Hebu tuambie tu unahisi aje watu wamekuja umati mkubwa na wanaona umesimama katikati ya wasanii kama wamekuja kushika mkono hivyo?
Na hii si kunyenyekea na kuheshimika sana. Sichukulii kama ni kawaida.
Wow.
Nashukuru Mungu kwa sababu imegharimu mkono wa Bwana.
Wow.
Siwezi kusema ni kwa sababu mimi ni mzuri sana. Hapana. Ni Mungu tu. Unajua kile unapanda unavuna. Na saa zingine Mungu anakuitania wale hukutarajia. Akina Helena Ken, Mungu ameniitania tu.
Yeah. Wow.
And I'm so grateful. Nashukuru Mungu.
Wewe si mtu wa kuongea sana, unakuanga tu unaongea through songs.
Yes.
Leo nataka tu uchukue dakika moja kuongelesha mafans wako na uambie jambo ambao unahitaji labda ama kuwa encourage, alafu tufunge.
Yes. Nawatia moyo ya kwamba hata kama unapitia nini, hata kama unaona kama mambo imekuwa ngumu, usikufe moyo na usichoke, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe na kuna kitu Mungu anaenda kuzaa ndani ya maisha yako. So usiwe na wasiwasi, jitie moyo katika Kristo.
Oh. Tumelaunch Historia album.
Historia, yes.
Inatoka lini? Watu waingia YouTube lini? Inatoka lini?
Inatoka, tulikuwa tutoe kesho, lakini Naona kuna kachangamoto kidogo. In the course of the week, before Friday tutakuwa tumetoa historia.
Tuseme wiki ijayo Ijumaa.
Itatoka hii wiki.
Hii wiki Ijumaa. Hii wiki tunaanza Monday Ijumaa.
Tunaanza kesho.
So pale Ijumaa tutakuwa tumepost hii video, kimbia pale YouTube channel Gloria Bulinda, TikTok Gloria Bulinda, Facebook Gloria Bulinda, Instagram Gloria Bulinda.
Enda Gloria Bulinda, Facebook, Instagram, yes,
Yaani ni digital kila mahali. Na tusupport mtoto wetu, subscribe, like, share.
subscribe.
Fanya kitu unahitaji tu, akiona atasikia furaha. Tu share, tufanye vitu wakati wanaona ili tusiregret baadaye.
Yes, hapana.
Huyu ni mtoto wetu anaitwa Gloria Bulinda.
Mungu awabariki.
Nakupenda sana, mimi personally nakupenda sana.
Asante, hata mimi nawapenda. Mwa.
Shalom, shalom.
Shalom.
Bye bye. Enda umalizana na watu, tutaonana baadaye.
Asante, asante.
Asante. Huyu ni Angoniko akiwa na Gloria Bulinda. At least umenitia yeye. Angoniko amekataa interview yako. Angoniko amekataa kufanya interview. Angoniko amekataa kufanya interview. Angoniko amekataa kufanya interview. Endelea kupiga story na wasanii tajika, na bado nina mtumishi wa Mungu hapa, ndugu yake Ruth Matete. Tutakuwa tukijua kama unamjua, ni brother yake, si nimesema ndugu yake. Kaka, namna gani?
Simama, simama.
Hapa ni mzuri.
Mimi si jambo, Yesu ni Bwana, Mungu anasaidia.
Yes. Ehe.
Asante sana.
Najua watu wengi wanakujua. Kwa wale wakujui, kwanza ambie tu jina lako ni nani?
Wale ambao hawanijui, mimi naitwa Abel Amunga ama baba Ruth Matete.
Nice. Wow.
Ndio
Umesikia kama ulishaisikia Tusker Project Fame, Ruth Matete ndio yule. Huyu ndugu yake kabisa mkubwa ambaye anaitwa Abel, pia tumemjua kwa series mingi sana.
kabisa.
Inakuwaje bro?
Mimi ni mwigizaji, mimi ni mwimbaji na baba ya waimbaji Kenya.
Wow, nice.
Yeah.
So tuko hapa Buruburu kwa sababu ya Gloria Bulinda.
Yeah.
Mara mingi watu wanasema wasanii hawasapotiani.
Yeah.
Nataka tu uongee mambo mawili kuhusu Gloria Bulinda, vile unamjua.
Yeah. Gloria amekuwa msanii ambaye amekuwa kwa kusupport wasanii wengine.
Yeah.
Jambo likitokea, Gloria amekuwa namba mstari wa kwanza kabisa kujitokeza kusaidia mambo ya matanga, mambo ya fundraising, mambo ya concerts, mambo ya live recordings. Gloria amekuwa the default treasurer. Ni msichana mwaminifu, msichana mwenye upendo ambaye hachagui nani na nani nani. Anasimama na kila mmoja. Wakati ambapo dada yetu Anastasia Mukabwa amekuwa na matatizo ya afya, Gloria amekuwa na yeye usiku mchana, usiku mchana, hospitali, rudi nyumbani, yani yeye ndiye amejua kila kitu cha Anastasia. Kwa hivyo sio yeye peke yake, na wengine wengi wanaweza kushuhudia kwamba Gloria amekuwa mwenye usaidizi mkubwa, mwenye support kubwa na mwenye upendo mkubwa sana kwa wenzake.
Hii ni mara ya kwanza Gloria Bulinda ku launch CD yake ama albamu yake. Ni nini unaweza ongelelea kuhusu hiyo album before itoke? Amesema kwanza inatoka pale Ijumaa ambayo ni hii wiki tunaanza ya kesho. Unaweza iongelea nini kuhusu hii album?
Wanasema kwamba matendo ya mtu yatamfuata, na hii album ambayo amelaunch inaitwa Andika Historia Yako. Yani ameandika historia yake. Kupitia siku ya leo nimeona kwamba kweli ameandika historia kwa sababu matendo yake yamemfuata. Watu wamekuja overwhelmingly kumsupport, na ikiwa ni tamasha yake ya kwanza kupanga imetokea kuwa ya ufanisi sana, imefanikiwa sana, na nashukuru Mungu kwa sababu watu wamemkumbuka anavyokumbuka watu wengine.
Wow.
Mungu anapozuru wengine pia naye anamzuru. Kwa hivyo imekuwa ni kielelezo kwamba ya pili na ya tatu na ya nne itakuwa ni kubwa zaidi zaidi.
Wow. Shukran. Mimi mwenyewe nimekuwa nikikufuatilia sana kwa vitu ambao wewe unafanya kule nje.
Asante.
Na wewe si mtu wa kupiga kelele, kujigamba, kufanya nini.
Yeah.
Lakini unawekaga tu kitu inasonga na wewe mwenyewe unanyamaza. Hebu tuambie siri ni nini ama wewe mwenyewe uliamua hivyo?
Naweza kusema kwamba asante sana kwa sababu ya hiyo compliment, lakini naweza kusema kwamba ni Mungu ambaye anapatia mtu roho ya unyenyekevu. Wakati ambapo unagundua kwamba kiburi kinakuja kabla ya kuanguka, inabidi unajinyenyekeza katika kila jambo, una respect watu wote, na wewe unaacha kujikweza. Maanake unapokwezwa utashushwa, ukishushwa, ukijishusha utakwezwa. Hivyo hiyo ndio siri yangu.
Wow.
Yes.
So hivi karibuni tunategemea nini? Tunaona pale kaband kenu pale mnakujanga mnanyamaza.
Yes.
Kwanza tumeona na Deno pale, tumeona na yule msichana kwanza vibe zenu.
Yeah.
Tutarajie mambo gani tukimalizia tu labda?
Hiyo sio band, hiyo ni mwimbaji anajulikana kama Evelyn Atuka, ambaye ni kama mtoto wangu ambaye nimemshikilia mkono.
Ehe.
Maana muda mrefu amekuwa akijaribu kusimama, kuinuka kidogo, ana yumba yumba hapa na pale, lakini nikasema kwamba nitamshika mkono hadi wakati ambapo ataweza kusimama imara.
Wow. Yeah.
Na yetu ni mmojawapo wale wasanii wengi ambao nimeshika mkono, nikawamenta na nikawasaidia kuinuka na kuibuka.
Wow. Shukran sana.
Yes.
Mimi kwanza nimefurahi tu kwanza kwa kuweko humble, mimi nikuongeleshe na naomba tu Mungu aendelee kukuinua kwa sababu mimi kukuona kwa Gloria Muliro, kwa Gloria Bulinda, I mean, najua pia nitakupata kwa yule mwingine na mwingine na mwingine.
Asante. Amen. Yeah.
Labda unahisi sijakuuliza jambo fulani, ulikuwa na moyo wa kusema ile jambo unahisi sijakuuliza.
Kila mahali nipo.
Nafasi ni yako tukimalizia.
Najua kwamba ungeniuliza kama mimi mwenyewe mbali na kuwasupport wengine, mimi mwenyewe nafanya nini yangu binafsi.
Yes.
Na ningelipenda kujijibia na kusema kwamba nina pia nyimbo zangu ziko jikoni zinaiva, na hivi karibuni mtakuwa mnaziona kwenye channel yangu ya YouTube. Mkuje pale mnisupport, msubscribe na muweze kusupport kazi ya Bwana, kwa sababu mimi pia nimeandika historia yangu kwa wasanii wengi, kuanzia kwa wakina Angela Chibalonza, wakina Eunice Njeri, wakina Esther Wahome, wakina Mary Wamboi, wakina Eunice Njeri, wakina Evelyn Wanjiru, wengi sana ambao nimeandika historia yangu kwa kuwasupport.
Evelyn Wanjiru. Wanjiru.
Kwa hivyo sasa umewadia wakati wangu. Watu wanafikiri kwamba mtu ukishafika umri kama huu hawezi kurekodi nyimbo na kuzitoa kule nje. Maanake binti yangu Ruth Matete pia anaandika nyimbo, lakini mimi pia bado nipo. Maanake wakati wangu haujamalizika, bado naandika historia. Kwa hivyo nyimbo zangu zinakuja moto moto, mzidi kunisupport mnapozidi kusupport wengine ambao na support.
Wow. Karibu sana. Watutume kwa handle zako zote ndio watu wakianza kukufuatilia wajue wanakufuata kama nani.
Mtanipata kwenye Abel Amunga TV, kwenye YouTube, kwenye Facebook ni Igwe Abel Amunga, na kwa Instagram ni @AbelAmunga. Zote ni Abel Amunga.
Wow.
Yeah.
Nimefurahi sana kukuongelesha. Nafikiri watafika pale. Mimi kutoka kwangu Eric Mukabwa, tu support brother wakati anaanza kazi zake, muzione ili tubarikiwe pamoja. Shalom, shalom.
Why are you walking in my interview? Why are you walking in my interview? What is this guy doing?
I'm going to be interviewed now.
Why are you walking in my interview?
Niko ready kukua interview.
Interfering.
This guy is walking in my interview before I finish my interview.
So let me stand in your interview.
Why are you?
Labda kuna kitu nataka kusema, kuja useme. Labda
Why is this lady walking in my interview? Why are you walking? Why are you walking in my interview?
nataka kusemaje?
This was my interview. This was my Mukabwa.
Yes.
What's wrong with this?
Wanakuonea wivu. Hii ni wivu.
Huyu ni mzee, interview ni ya mzee, ni ya baba yetu na tumejoin ndani.
Kwanza umefanya vizuri kuja Angoniko.
Asante.
Nataka uambie watu vile kwanza unamjua Abel.
Yes. Abel.
Yeah, juu nimeona vile amereact akikuona, it's like there is something yenye hatujui.
Mimi Abel namjua kama baba wa Radio Citizen. Chemchem ya ukweli.
Kweli.
Na namjua kama kielelezo kwa vijana sisi. Namjua kama mentor. Ya, namjua kama mwimbaji pia ambao ni mtumishi wa Mungu through music pia.
Wow.
Ametumika sana kwa nyimbo mingi sana ambazo zimevuma, ambazo zimesikika, ambazo zimejenga na kuponya mioyo ya watu.
Labda watu wengi wanalifahamu hivyo.
Yeah.
Wewe kama Angoniko, Abel ako hapa anakuona.
Yes. Yes.
Kuna neno gani unaweza ukamwambia kwa sababu nafasi unayo?
Yeah. Okay. Abel kama baba, zidi kutulea, kutushika mkono, kutuonyesha njia, maana mlitangulia.
Amen.
Tusije tukapotea mkituangalia.
Amina.
Popote tuna mess, mnaturekebisha.
Kiboko.
Sababu penye tuko saa hizi ulikuwepo.
Yes. Kabisa, kabisa. Asante.
Labda Abel amesema juzi hivi karibuni amesupport watu na kwa umri wake watu sidhani kama labda yeye ameenda atafanya, kuna vitu atafanya.
Yeah.
Labda tuone something ikiwa, kwa sababu naona vitu anafanyanga na yule msichana pia, wewe huko ni mnoma kivyako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuwaone wawili, mimi na request hiyo.
Wakati wa Mungu unafika na ni sasa hivi na utafika
Yo.
Hiyo mimi nimeweka stamp.
kabisa.
Sawa, nimeweka stamp. Na mimi nitafanya hiyo interview, nitashare wa kwanza, picha tutapiga, tutaipost.
Asante. Asante.
Mambo yaende mbele, si ndio?
Nimeshukuru.
Shalom, shalom.
Amen.
Bye bye. Na hujaongea kuhusu Gloria Bulinda.
Asante.
Maneno mawili kuhusu Gloria Bulinda.
Gloria Bulinda ni dada ambaye ameitwa na Mungu, ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya muziki wa Injili, muziki ambao umeponya mioyo ya watu, muziki ambao unatoa watu chini na kuwaweka juu, manake anaimba neno. Gloria namjua kama mtumishi wa Mungu, na pia kule kikwetu ni jirani yetu. Kwao ni Malava, mimi kwetu ni Kakamega. So namjua kama mtumishi wa Mungu. Ni dadangu, nimekuja hapa Nairobi kumsupport wimbo wake mpya wa historia.
Nimefurahi sana umesema umetoka Western to Nairobi.
Yes.
Umefika kwa Gloria Bulinda.
Yes.
Watu wanasema wasanii wao wasapotiani, mtu akiona wanangoja mtu afariki.
Yeah. Yes.
Tumeona Angoniko ametoka Western to Nairobi.
Yes.
Unaongea nini kuhusu hilo?
Sisi Tunasapotiana. Sisi tunapendana. Yule ambaye anasema tusapotiana tupendani, basi yeye atembei vizuri na watu. Lakini ukitembea ni vizuri na watu, hiyo tunasapotiana sisi.
Nakwambia
Mungu ni upendo na Mungu ni mmoja na sisi ni wa Mungu.
tumeimprove siku hizi.
Kwa nini tusipendane? Sisi tunapendana. Yule ambaye anaona hatupendani, yeye ndiye hapendi wenzake.
Huyo ni nani? Huyo ni nani huyo?
Yeah. Yupi? Huyu ni Kweyu, huyu ni mwendazimu wa kwetu nyumbani.
Huyo ni nani?
So sisi tunapendana, tumeshikana mikono, ni kazi ya Mungu tunachapa, maana tunasafu Mungu mmoja.
Wow.
Adui ni mmoja, ni shetani, sio mwenzangu. Unaona, sisi tunapendana.
Umefanya vizuri kukuja Idel.
But then nowadays tumeimprove.
Umefanya vizuri kukuja kidogo, tumefanya vizuri kukuja kwenye interview. Tunawaona na Nico kila mahali. TikTok, Facebook, YouTube, nyinyi ni kama mapacha lakini hamfanani. Huyu ni mweusi, wewe ni mweupe. Lini tutaona wimbo ya Idel na Ango Nico?
Mimi sitaki huyu ananisumbua kwa booth, tunaunda beat anakataa. Huyu mimi sitakiko.
Okay, very soon wakati wa Mungu unafika. Nyimbo tutaimbana, sio moja, sio mbili, tutaifanya zaidi, manake mafans wamekuwa kiulizia ni lini, ni wakati gani, ni siku gani. Na unajua tuko
Sasa huyu kwa madhabahu tutavunja madhabahu jameni.
lakini kile najua tuko kwa mipango ya Mungu. Hiyo very important.
So
Haijalishi muda, lakini tuko kwa mipango ya Mungu.
lakini msituletee Kiswahili hapa. Huyu anajiita baby girl. Ati baby girl, ati mtoto.
Tunaanza nyumbani.
I'm a girl from Butere.
Ati a girl from Butere.
Huyu ni a boy from Butoto.
Ati
So mwana wa batoto.
mimi sitaki interview, nimechoka. Hiyo interview sitaki. Huyo ni Ango Nico na Idel Kweyu.
Huyu anaitwa Henry.
Na huyo anaitwa Henry the Band.
Tabani.
By the way, nimeona kazi yenu ni nzuri pale YouTube.
Yeah, fanya na amazing job.
Nimeona kazi yenu ni nzuri sana by the way.
Anafunga macho hata akiimba praise anafunga macho.
Nani?
Anakuanga hivyo.
Nakuwa na shida ya macho.
Macho kidogo akiimba praise.
Macho na kamera, niko na shida kamera na macho. So nilisahau miwani, but you done an amazing job.
Na nimeona kazi yako na Ango Nico ni kazi nzuri sana.
Inaitwa Salanga. Yeah.
Nawashukuru sana. I hope pia mtaendelea hivyo. Tumeongea na Henry the Band na pia sijakuuliza about like ulijuaje unaweza fanya kazi na Ango Nico? Na Idel anasema Nico ni sumbua kwa booth. Ulimanage aje?
Mimi niko na shock absorber ya huyu jamaa. Unajua kwa studio anapanda juu mpaka na wila popcorn. Hata kwa microphone anaruka ruka. So ukijua kuhandle mtu, unasema mtu wa hasira. Unajua huyu akiwa na hasira nisifanye hivi.
Na suite Idel umfundishe vile atahandle huyu wazimu.
Huyu alishindwa bado kwa handle, mimi ndo naweza. Mimi ndo naweza.
Lakini tunapenda nyimbo ya kwanza dope, ya pili dope.
Yeah. Na bado ya tatu na ya nne. Kuna kazi zingine bado tunafanya.
Na Senje, Kuku, nataka tukuone kwa hii ya tatu.
Yeah.
Hii ya tatu nataka hii chemistry tuone inaendaje.
Niko nabo.
Yeah.
Hawa tawaua.
Kuna nyingine inakuja very
Utamaliza hawa.
Huyu nishaingiza gym.
soon.
Sasa
Ona, ona, ona hana tumbo.
chenye
Flat tummy.
Ona.
tunajua
Huyu siku hizi anapiga praise, anaweza kupigia 3 hours.
wewe nakuonanga gym, niko namuonanga gym. Henry sijamuona kwa gym, lakini anapelekanga tukifika pale mwana wawere kumarena.
Hii ni wa mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Kila mtu na neema yake. Huyu mdogo.
Anasukumanga, pia anasukumanga.
Yeah. Huyu ana neema yake.
So reason why nimesema nataka niwaone watatu, pia akiingia kwa Kiluya anaenda mbio sana.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Anaenda mbio sana. So that's why nataka tuone hiyo vibe ya watu watatu. Hiyo ni request from me.
Asante.
Nataka tuione.
Tutaifanya wakati wa Mungu ndio sasa hivi na tutafanya.
Sawa. Hiyo tuisubiri.
You are going to sing.
Nataka tufunge mwaka.
Hakuna kitu ingine, hatuwezi lima, hatuwezi kuwa manamba, hatuwezi kufanya, yani kila mtu na laini yake, na sisi yetu ni kuimba. Tunaimba.
Ona mpaka ameongea Kizungu. We are going to sing.
Tunaimba. We will sing, sing our singest to the fullest.
Sing, sing and sing. Bas.
Kama si alalai.
Song song.
Hapo ni sawa. Huyo ni Ango Nico, huyo ni Idel Kweyu, huyo ni Henry the Band. Ndugu zetu hao tunawapenda sana. Niite Eric Mukabwa. Shalom, shalom. Bye bye.